Ayuyuyuyuyuyuyu. Ayo. Farao kasimama mbele ya Musa, akamuuliza Musa, huyo Mungu wenu ni nani? Farao akamwambia Musa, we Musa, Mungu wenu mimi simujui.
Na ndio maandiko yanasema hata kwenye kutazama kwenu mtazame kama gumegume, usijilinganishe na mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa pekee. Adui akikuona anakimbia, anaogopa, kwa sababu akiangalia jengo lako anaona sio lile jengo la Adamu aliyoharibu, anaona lile jengo la Adamu wa kwanza ambalo limefinyangwa na Mungu mwenyewe. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo silaha ambayo Mungu anataka ikae ndani yako ni mambo matatu tu. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni moto. Hiyo ndio silaha ya kwanza. Maanake nyundo inateketeza na kuharibu kila kitu. Ndio kazi ambayo naenda kuitumia leo. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yako ni silaha namba moja. Jambo la pili ni maombi. Maombi yanafungua vifungo. Wakati ndugu zako wamefungwa na minyororo, ukiingia kwenye maombi ile minyororo inakatika yenyewe. Wakati Petro akiwa gerezani amefungwa, kanisa lilielewa tutumie silaha gani hapa. Hapa tutumie silaha ya neno, tunatumia silaha ya maombi. Walipoomba vifungo vikalegea, walipoomba milango ikaachia, wakatoka wakiwa wako salama. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Silaha ya tatu ni imani. Maandiko yanasema mkiwa na imani mtauhamisha mlima, ng'oka, unang'oka. Na hata Biblia inaonyesha wazi, ukiendelea kusoma hapo kwenye Waefeso, kwamba tuwe na ile imani ambayo ina uwezo wa kuzima mishale ya adui. Imani ikiwa ndani yako, una uwezo wa kuhamisha hata mazingira magumu. Yesu aliweza kumfufua Lazaro kwa imani. Anamwambia Martha, ukiamini utauona utukufu. Kwa hiyo ishu kubwa pale ilikuwa ni imani, ili kile kilichooza kibadilishwe kiwe kitu kilicho hai. Mungu anamwambia Ezekieli, nenda kwenye bonde lenye mifupa mikavu. Kitabu cha Ezekieli 37:1 hadi 12. Alipoenda kule, Mungu anamwonyesha habari ya imani. Je, mifupa hii inaweza kuwa hai? Anasema wewe Bwana wajua. Maana yake bado yupo kati, hajaamini vizuri. Wewe Bwana wajua. Lakini yote haya Mungu anamwonyesha yeye kwamba una uwezo, kwa sababu ndani yako una silaha kubwa. Una uwezo wa kuongea na hii mifupa, ukatabiria hapa ikasogeleana, akawa mtu. Mungu akasema anza kutabiri, anaanza kuita mifupa. Mifupa inaanza kusogeleana mifupa mienzie. Akaanza kuita nyama, inakuja inajiunganisha kwenye mishipa. Misuli inaanza kujiconnect pale. Akaanza kuita pumzi, ikaanza kuja. Baadaye akasema nyanyua jeshi liinuke tena. Watu wakainuka, wakaanza kutembea. Jeshi kubwa mno. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Anayeambiwa hapa ni mtu aliyeokoka, mtu ambaye ameamini. Kwa hiyo lazima uelewe kwenye ulimwengu tulionao, ujijue wewe ni nani. Hata kama unakaa kwenye nyumba ya wachawi, jitambue wewe ni nani kwenye nyumba ya mchawi unapoishi. Wewe ni shaba, wewe ni boma, wewe ni nguzo ya chuma. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Kitabu kile cha Luka 10:19, uanze kuona baada ya silaha kuingia ndani yako nini kinatokea kwa shetani. Tumeona kitu cha kwanza, maandiko yanasema mpate kuzipinga. Maana yake hapa tunazuia sisi ni ngao ili adui asitufikie. Baada ya kumpinga shetani, nini kinafuata juu yake? Tufanye nini leo? Luka 10:19, soma chap chap.
Luka 10:19 Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Ukisikia amri ni mamlaka. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Malizia.
na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Biblia inasema hakuna kitu kitakachowadhuru. Tumepewa amri, hiyo ni mamlaka, ni lazima. Mamlaka hiyo hatuiombi, hiyo mamlaka inakuja yenyewe baada ya kumwamini Yesu. Unapokuwa unaokoka, mamlaka inakufuata yenyewe. Hauhitaji kukaa kwamba Mungu nipe mamlaka. Mamlaka iko ndani yako jioni ya leo, na hiyo mamlaka tuendei binadamu wa kawaida. Mamlaka tunafuata wachawi na waganga waliokaa kwenye familia zetu kuhakikisha wanaachia maisha yetu, kuhakikisha wanaachia biashara yako. Na leo lazima tuwakanyage kwa jina la Yesu. Si umefanyika kwa boma la shaba, adui hata kuweza wewe kwa jina la Yesu. Mungu amekufinyanga kwa mwili wa tofauti sana. Wakati adui anakuja kwako, Mungu amekupa mamlaka leo ya kumkanyaga kasagwasagwa. Na leo lazima wasagwe wachawi wote kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye kizazi ili wameze watoto wanaozaliwa, leo ni zamu yao ya kusagwa kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyenielewa aseme amina.
Wewe ni nani katika Kristo? Ukiokoka wewe ni mtu wa pekee sana. Majini yanakutambua wewe ni nani, mapepo yanajua wewe ni nani. Yesu anasema tazama, nimewapa amri. Hatujaiomba, hiyo imekuja. Amri ni lazima ya kukanyaga nyoka na nge. Ukisikia nyoka ni yule ibilisi ambaye tumesoma. Nge ni majini na mapepo na wachawi. Soma hiyo Hesabu 23:23.
Hesabu 23:23.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
Ndio. Hakika Ukisikia neno hakika ni neno la wazi. Hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo. Yakobo anayeongelea hapa ni mwamini, mtu aliyokoka, Israeli. Hakika Mungu anakuthibitishia leo, hakuna uchawi wala uganga juu ya nyumba ya Yakobo. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Piga tena makofi mazuri kwa Yesu. Biblia inaposema hakika hakuna uchawi wala uganga juu ya nyumba ya Yakobo, maana yake ili uchawi uondoke kwenye familia yenu, ili uganga usiendelee kutawala kwenye ukoo wenu. Kama ulikuwa na baba mdogo ni mganga, ulikuwa na bibi ni mganga, ulikuwa na babu ni mganga, ili aondoke, zingatia mambo haya. Jambo la kwanza, ujitambue kwamba wewe umezungushiwa shaba kwenye mwili wako. Lakini jambo la pili, uelewe ya kwamba ndani yako kuna silaha. Jambo la tatu, ujue namna ya kutumia hiyo silaha. Jambo la nne, jua ukishatumia hiyo silaha shetani anakanyagwa, na kisha kanyagwa hakai tena kwenye familia. Na ndio maana Musa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba kwa sababu wachawi washakanyagwa wote, baada ya ile silaha ambayo Mungu alitupatia, sasa mwanze kuamini ya kwamba hakuna uchawi wala uganga tena juu yenu. Na mimi natangaza jioni ya leo, tunaenda kuwafyeka wale wachawi. Kama kwenye ukoo wenu kulikuwa kuna waganga, hamtawasikia tena kwa jina la Yesu. Maana Mungu ametupa mamlaka jioni ya leo ya kuharibu hayo malango ya giza, ya kuharibu yale majoka yaliyokaa kwenye mdomo wa kizazi. Tunaenda kupiga leo na safari yao itakuwa imeishia hapo kuanzia leo kwa jina la Yesu hai. Kama unanielewa, ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Piga tena makofi mazuri kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Leo ni zamu yao. Sema leo ni zamu yao. Sema leo ni zamu yao.
Leo ni zamu.
Kitabu cha Yakobo 4:7 maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje?
Atawakimbia.
Na shetani hawezi kukimbia kwako mpaka umesimama umepiga. Kwa hiyo shughuli hii leo haimuhusu Yesu. Shughuli hii leo inamuhusu aliyepewa mamlaka, wewe. Sema amina. Leo hahitaji kumwangalia mchungaji. Leo natakiwa ujiangalie wewe, unakaa kwenye lango, unabeba silaha, unaanza kufyatua risasi. Kama ni kwa babu yako, fyatua kwa jina la Yesu. Kama ni bibi yako, fyatua kwa jina la Yesu. Kule kule aliko leo hata kula chakula. Haleluya. Na ule uchawi unavuliwa wote, anakuwa salama kwa jina la Yesu. Tunawateketeza na kuwapiga, tunahakikisha ukoo wetu uko salama, maisha yangu yako salama, chochote utakachokizalisha kitaendelea kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu aliye hai.
Mawe matano laini yalitosha kabisa kumupiga Goliati.